Sa vile mie niliacha batoto saba kunyumba, batoto mkubwa ni wa diseta, bengine bote ni batoto wadogo. Mumchanganyiko bakanipotea.
Baada ya kukimbizwa na waasi kutoka Rwanda, mkiwa ndani M23 inashughulikiwa pamoja na Mnyarwanda. Hao ni maadui zetu sisi. Wenye kutoa habari kama hizo ni maadui zetu sisi ambao tumepata hifadhi hapa. Wanataka kutukoroga tu. Baada ya kupigwa zaidi sana, kuona mauaji yao Wanyarwanda, tumehisi kukimbilia kwenye nchi ya Kongo. Tunashukuru Rais wa Burundi kutupatia hifadhi.
Poleni sana.
Ndiyo.
Lakini kuna namna watu tumesikia wanazungumza Wanyarwanda huko ya kuwa huku kumeingia wakati mmepewa msaada kumekuja na wa FDLR pamoja na WAZALENDO. Mko nao hapa au hawapo? Wanasema uongo.
Si hatuyabaona, tuwesema bongo hatuyabaona.
Kwa hiyo hapa pako waraia wenyewe.
Eh, waraia tuna wapolisi wenye wanatuchunga hapa. Ndani hakuna kitu, ulikuwa kimbia hivi, unasikia tu bombe na demo nakimbia tu batoto tu poneshe watoto tu mnaenda. Eh, ilikuwa inalumiza watu na kubaua. Ikidema kwenye hivi watu wako inabasambua. Watu walikufa ba mingi.
Walipiga masasi mbele ya miguu yangu nikaanguka machalichali. Kwenye nilianguka machalichali, wakasema oh mama, mama Francois anakufa, Mungu Jose. Wanamke wa mimba wamepasuliwa matumbu juu waone watoto ndani. Wanaume wamenyonya maziwa. Huyu mama hatawezi kubali akufe na huyu kijana yuko tazanyonya maziwa. Ule kijana amenyonya ile maziwa, maliza kuyanyonya yule kijana tumbo ikavimba akabidi kufa. Tukajiwazia tena haya haya kasisita juu tuligombana na tulisema kasisita toke kwa kinguvu. Makusudi ile wakati ya mbele tena wakati tutembea kusonga mbele ile mambo ilitufikiaka. Lakini ile mambo ya songa mbele nimeona kisi walitonga watoto mubino. Haya sasa ya leo. Bana wamoja wanaelewa kama M23 wanashindikizwa na kasisita. Maana vyote kasisita anafanya nao.
Unavyoona hapa tuko na watu wanauza mchicha. Habari zenu?
Mabombe sana sana nje sana mabombe.
Kweli?
Chinja watu sana, tunakufa sana.
Lakini na wewe uache kuhatarisha mambo. Umeona jinsi wanavyochinja watu?
Ndiyo, watu wako wanakufa.
Kweli?
Chinja, ndiyo. Tunateseka sana.
Kwa hiyo usalama wa hapa nyinyi mnaochukulia vipi?
Usalama hapa tunamshukuru rais hapa kwa sababu ametupokea, ndio.
Maana yake kwa kuwa rais wetu ameweza kuwapatia nafasi hifadhi mkakaa, kwa hiyo mnajisikia amani kwa huyu muda mko hapa.
Ndiyo, Mungu amubariki na muendelee.
Lakini nyinyi naona mko wana mashughuli, hamjafanya hata siku nyingi, mmeshaanza kuwa na biashara, mnachuuza hapa. Hivi mnahisi hizi biashara inawasaidia nini?
Kwa sababu si Wakongomani tunajua kutafuta, tunafanya hivyo juu ya watoto wapate hiyo dawa, wanagonjwa sana. Tunafanya hivyo tupate hiyo chakula na hiyo maji kununua juu ya watoto kukunya wasipate malali mabaya.
Kubatavyumva mu Kirundi nuko twashoboye kugendera novuga nshobora kuvuga ingenzi no n'impunzi zashoboye kuza mu gihugu cacu c'u Burundi guhabwa ubuhungiro kugira ngo bashobore kumara iminsi bahabwe n'umutekano. Hari ibinyamakuru bigenda bikwiragiza inkuru yuko abakongomani twinjije ngaha kubaha indaro nuko twashoboye kwinjiza FDLR, tushobora kwinjiza WAZALENDO, ariko twaje kubihishuza bose bamaze kwivugira yuko ntaba FDLR binjiye ngaha, ntaba WAZALENDO bari ngaha, abari ngaha na bene gihugu basanzwe. Nk'ingene mwumvise bamwe bamwe muri témoignage bagiye bavuga.
Mbo mimi nina tatizo kwanza, tuko hapa kwanza, njaa imetutesa, maji inatutesa, tuzoe maji ya Rusizi ya Tanganyika. Kingine baridi natupiga, hatuna msikere, hatuna bashe, hatuna chakula, hatuna nini, tunahangaika. Kingine tuko nakyo, tulikuya tukakimbia mwele mchanganyiko, tukaacha batoto. Sasa vile mie niliacha batoto saba kunyumba, batoto mkubwa ni wa diseta, bengine bote ni batoto wadogo. Mumchanganyiko bakanipotea. Mbo tuko hapa tunahangaika tu sana papa. Sasa vile mie nilikuya na bengine na bengine hatuna tangu maki nguo kisi tunavala hivi hivi. Tunalala baridi natupiga, tunalala unakosa hata sabuni. Depuis nafika hapa nishakula mara pili na Msamaria ndio alinipatia.
Hii ni siku ya ngapi?
Leo ni siku ya tulikuyaka hapa mardi. Kuanzia mardi nishakula mara pili tena babu choro choro.
Mardi ya semene inaisha.
Eh, yeye mardi naishi.
Nashukuru Rais wa Burundi kutupokea. Juu tulikuja kwenye matatizo ya zaidi. Baada ya kukimbizwa na waasi kutoka Rwanda, mkiwa ndani M23 inashughulikiwa pamoja na Mnyarwanda. Ndio.
Kwa hiyo wanazungumza ya kwamba katika nyinyi kupewa hifadhi humu ndani kuna FDLR imekuja humu, mmepewa hifadhi pamoja na WAZALENDO. Una uhakika ya kuwa WAZALENDO na FDLR wako humu ndani katika nyinyi?
Nakanusha kabisa, hakuna.
Hamna kabisa.
Hamuna kabisa.
Ni kitu gani labda unaweza kuambia watu ambao wanajifikiria kwamba hao watu eti wameingizwa pamoja nanyi hapa? Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia ili wasiwezi kuzagaza zagaza habari ya kuwa tumeweza kuwapatia nafasi hao maasi?
Hao ni maadui zetu sisi. Wenye kutoa habari kama hizo ni maadui zetu sisi ambao tumepata hifadhi hapa. Wanataka kutukoroga tu. Sisi tuko wa raia simple kabisa ambao tumekimbia vita ya Uvira. Baada ya kupigwa zaidi sana, kuona mauaji ya Wanyarwanda, tumehisi kukimbilia kwenye nchi ya Kongo. Tunashukuru Rais wa Burundi kutupatia hifadhi.
Kwa hiyo umezungumza kwamba mmepigwa na Wanyarwanda ili muweze kuingia humu ndani. Na wenyewe wanazidi kuzagaza habari ya kuwa kuna wale ambao tumewapatia hifadhi katika waasi ambao wanaofanya hayo mabaya. Lakini wewe unakanusha kuwa hawapo.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unaomba kitu gani kwa huyu muda, wala ni kitu gani labda umeshakiona katika kufika nchi yetu hii ya Burundi?
Bo, baada ya kufika hapa tunataka hifadhi. Tunataka hifadhi hapa Burundi. Kwa nini? Tukirudi kule hatujao usalama. Hatujaona usalama. Bado bangaliki mapambano, angalia mapambana. Tutarudi kule. Kilichotuleta hakijaisha. Tunaomba wahifadhi, yani kama vile Burundi na wa Humanité International itutie sehemu kwenye tutakuwa na usalama, tupate chakula, tupate malazi mazuri, sawa. Tuna watoto wa hivi saizi wana utapia mlo, wanaanza kupata nani bwaki. Ha? Wako siku mbili siku tatu wakuli.
Lakini ukitizama muda ambao umetokea Kongo mpaka kwa sasa, naweza nikasema ya kwamba mambo hayajakuwa stable ili muweze kuwa na usalama fulani fulani. Sio kwamba rais wetu ajaribu, anajaribu, lakini unaona katika kutia nafasi moja watu sawa sawa na hawa ambao mnaoona hapa ni wengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo mnayoona ni changamoto ya maisha kama jinsi mnavyojua mmefika hapa, kuna wamoja anaona maisha yanazidiana, kuna mmoja anaona wanachuuza, kuna wale ambao hawana mtaji wa kuchuuza. Wewe unazungumzia kuhusiana na afya, kuwaweka sehemu ambapo kuna mahara mazuri, hakuna magonjwa, lakini sehemu yote pako magonjwa.
Ndio.
Wewe unahisi labda watu wanaweza wakafanya nini ili muweze kuwa na amani hapa?
Bo, kwa kifupi ni hivi. Watusaidie kwanza uwezo. Baada ya kututia sehemu fulani, watupatie uwezo. Yaani malazi, chakula.
Hapo hapo kidogo, tukiwa hapo mzee, mmesema ya kuwa mmekimbizwa Kongo, mmekimbizwa na M23. Sasa kumekuwepo msaada gani katika nchi yenu labda katika kuwasaidia? Hapakuwa msaada wote?
Sie tulipata msaada mmoja tu, kuongea na Burundi itupatie njia. Ndio msaada wa kwanza tulipata. Msaada wa pili ndio tulipata, wajeshi wa nani wa Kongomani hawakuweza kutupigia masasi moja kwa moja, tungemalizika. Lakini huyu Mnyarwanda ilikuwa ndo alitangulia, kama hatuko sie wote. Ndio kifupi ile.
Kuna wamoja ambao nimesikia wamekimbia, wameacha watoto kule. Nyinyi mnahisi usalama wao kwa sasa upoje?
Hatujui. Hatujui. Juu hatuna mawasiliano nao. Tungeomba labda kama vile ASER au Croix Rouge itupatanishe tuwatafute. Juu hata Croix Rouge ina uwezo wa kutupatanisha na watoto.
Kwa hiyo inasikitisha sana kuona mzazi amekimbia, labda amemwacha mwanae wenye nchi ambayo labda ina vita. Ni kitu gani labda unaweza kuambia watu ambao wanaotizama na msaada gani ambao unauomba?
Msaada zaidi tunaomba tu humanitaire international zitufanzie mpango kutafutia wale wanaotuacha nyuma. Juu hatuwezi waza kama tutarudia mbio mbio na mapambano angaliki kule yalitukimbiza. Hatuwezi yafuata mbio. Hatuwezi yafuata. Unaona? Mayatima tuko nao. Unaona watu tubrutalize ilikuwa saa 4 saa 3 kila mtu yuko activity za kwake. Ikabidi watoto wakimbie hovyo. Wengine walikuwa kwa masomo. Unaona? Ndio hali ile.
Poleni sana, labda niseme pole kwa sababu kuna wale wamoja ambao nimeona wana watoto wadogo, unakutana mzazi mmoja na watoto wa 6 wa 7. Kwa hiyo naona hali ni ngumu sana kama jinsi tunavyoiona. Labda ni kitu gani kama cha mwisho ili tuweze kumaliza nafasi yetu unaweza kaongea?
Neno la mwisho ni hili. Sisi tunateseka hapa. Juu ya nini? Matope. Hapa ni sehemu ya matope mengi. Hatuna choo. Sawa? Chakula hatuna, maji hatuna. Maji kwanza kupata maji bidomo yaka ni 1000 francs. Na bahati uipate. Sawa, kulala malazi ni mabaya. Matope ndio tunalia hapa. Mvua ya kwetu, jua ya kwetu. Tunaomba humanitaire na surtout na nani na nchi ya Burundi itusaidie kwanza, tupatie sehemu kwenye tutakala kwenye piko usalama na tupate chakula na madawa ya watoto.
Okay, wapenzi watazamaji wa Rajii Media TV, kama jinsi mlivyoona leo hapa tumekuja ni Katumba ambapo wameweka kambi ya wakimbizi wametoka nchini Kongo.
Vile vile sisi ni ma influencers, journalists, tumeweza kufika hapa ili tuweze sana sana, kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kwa sababu ya kukanusha zile kauli ambazo zinatoka kwenye nchi jirani kule, ya kuwa hapa watu ambao tumewapatia hifadhi, kuna wale maasi ambao tumeweza kupatia hifadhi wakiwa pamoja na wao raia, lakini wenyewe kwa ujumla wameweza kukanusha wakasema ya kwamba hamna mwasi yoyote ambaye tumeweza kupatia nafasi. Sisi hapa ambapo tupo wa raia, na tunachokiomba ni msaada wa humanity ili watu waweze kupata watu wao ambao wameacha katika nchi jirani na kuweza kuwastabilize waweze kukaa vizuri kwenye kambi hii. Tumefika sehemu ambapo wanachukulia chakula, ni sehemu ya kuchukulia chakula. Mama, inakuwaje? Mbona naona kama vile una furaha nyingi sana, kulikoni?
Hakuna kitu.
Hamna kitu.
Ndio.
Wewe kuja kuchukua chakula.
Nakechukua.
Sasa una watoto wangapi?
Wasaba.
Watoto wa saba. Baba yao uko naye hapa?
Hata sina baba.
Hawana baba watoto. Amekwenda wapi sasa?
Kila mtu alikuwa kimbia kivyake.
Manake baba yao wako na baba, lakini baba hakuja hapa. Kwa hiyo wewe inachukuliaje kulea watoto wa saba wote bila msaidizi wako?
Mpaka wanisaidie. Hata ukubaya watu wako kufa hapa juu ya kunyamba ovyo, hatuna makao, tunalala nje, mvule natupiga, baridi mingi, na watoto kugonjwa hakuna madao. Tutaishi je?
Kwa sababu unaona sehemu ambapo mmefikia ndio wamekuwa wanapaandaa, umeona? Ndio wanapaandaa. Na hisi siku za mbele tu patakuwa vizuri.
Sawa sawa. Na
Kwa hiyo chakula hapa mnapata kama kawaida?
Chakula kidogo tu kidogo.
Lakini kwa sababu mko wengi inabidi mpewe kidogo kidogo ili muweze
Ni kupigana, ni kupigana.
Kwa hiyo lakini mtoto mdogo yuko na jeto.
Hakuna, ni mtu mmoja ndio kwa jeto. Ile chakula tu ya kidogo, ile jeto moja.
Yaani ina maana kwa mtu yuko na watoto wengi na mkuia ngumu sana.
Ni shida, shida sana.
Poleni sana.
Ndio.
Lakini kuna namna watu tumesikia wanazungumza Wanyarwanda huko ya kuwa huku kumeingia wakati mmepewa msaada kumekuja na wa FDLR pamoja na WAZALENDO. Mko nao hapa au hawapo? Wanasema uongo.
Si hatuyabaona, tuwesema bongo hatuyabaona.
Kwa hiyo hapa pako wa raia wenyewe.
Wa raia tuna wa polisi wenye wanatuchunga hapa.
Kwa hiyo nilivyoingia pale mimi mwenyewe imeniwea ngumu kuingia kwa sababu naona kuna security pale. Manake kama una ruhusa huwezi ukaingia ndani. Lakini kikubwa ni kuwa mna msaada mkubwa wa security ambayo inawachunga. Vita sio nzuri.
Si wataka kwa wako natuchunga hivyo, mshasema bashaingia mna wanatupiga tu hapa.
Hapana, hapa uwezo wakaingia. Hapa wamejaa, wamejaa kabisa.
Ndio sawa.
Yaani nyinyi mjipe amani kabisa hapa, amani ipo tele. Haya mambo mnasema sema ya kuwa usalama sijui ya katika namna ya kula, magonjwa haya yote yatakaa sawa. Ni kwa sababu unaona wamekuwa hawajastabilize sehemu ili muweze kufikia mkae kwa usalama eti.
Tusi tunapenda tu watusaidie sana msaada. Hata mabasha wanatuletea kwa tunajenga, tunaikala kwanza hemu. Na mawese na kujifunika hakuna. Tulikimbiaka hivi hivi kisu tunatuona tuna manguo. Tuko naenda kumai tunafula manguo tunaganika tukauka ndo tunavaa.
Yaani unataka uniambia hao watu wote ambao wako hapa mmekimbia mnatoka Kongo ya mguu wala mmekuja na gari?
Ya miguu, ya gari. Mabombe ilikuwa lia sana.
Jamani, mmesikia vita sio nzuri.
Vita ni hakuna kitu, ulikuwa kimbia hivi, unasikia tu bombe na demo nakimbia tu batoto tu poneshe watoto tu mnaenda.
Labda kati yenu hakuna mtu ambaye ndugu yake amejeruhiwa, labda ameumia, wala yamepiga akiwa mbalimbali ndio mkawahi kukimbia.
Ilikuwa inalumiza watu na kuwaua. Ikidema kwenye hivi watu wako inabasambua. Watu walikufa ba mingi.
Sasa wewe unaweza kuambia watu ni watu gani labda wamekuwa wanafanya hayo maasi, wamekuwa wanapiga hayo mabomu?
Nitayua, walisema ba M23.
Wa M23.
Ndio.
Kwa hiyo wasoda wao ndio kuwasaidia pale.
Hata walikuwa tusaidia bakuwa na msaada hapo, bako na vifaa vya nguvu na walikuwa kimbia.
Okay jamani, kama jinsi mlivyosikia mama amezungumza hapa ya kwamba msaada umekuwepo, lakini kuna sehemu ambapo msaada unaweza ukawa alafu mtu ambaye anakuja kukupiga akawa na nguvu zaidi yako. Kwa hiyo hawakuwa na namna, wameamua tu kutoka na kuweza kuja kuomba nafasi kwanza kutuliza. Lakini katika kutulia tulia wanazungumza kuwa nchi inaweza ikawasaidia kuwapatishia machoo, kuwapatishia chakula, kwa sababu watoto ni wengi. Kuna wale ambao kama jinsi alivyozungumza ana watoto wa saba, hana msaidizi. Kwa hiyo watu ambao mpo nje mnajua jinsi gani mnavyotumana misaada. Nchi sio ya kwetu peke yetu, ni ya sisi wote. Wewe ambaye uko nje ya nchi umeshikwa na hii labda habari ya mama hapa na wengine kama jinsi ulivyosikia, unaweza ukatumana msaada wote ili Kitu kilike. Wale ambao mnaona pale ni watu ambao wako wana, naweza nikasema kupewa chakula, wanatonda ili waweze kupewa chakula kama kawaida. Mnabidi muweze kuwasaidia kwa sababu hao ni ndugu zenu. Na hapa tunaingia kwa bibi wa watoto kama kawaida. Jambo, naona watoto huku wametulia tulia. Tusogeane kidogo. Mama, naona ugali unaufikisha mbali.
Baba, ugali hauna mboga, tuwe tunasumbuka sana mwai mwingine.
Lakini ndio hivyo, wakati wa vita, hata zama za kale huko, unajua watu tumeona kula ugali na chumvi.
Ile wakati ya mbele walikula ugali na chumvi, lakini hapana mwai hali.
Maana hii hali kwa sababu tumezoea mambo ya kikubwa ya kula kula samaki kwa sana, inakuwa ngumu sana.
Unaona sisi tunaanza sofika juu ya kula benye usi mafuta yenye haikozi makusudi tu nisikie kapeti kakula.
Sasa vipi, mbona unakula peke yako? Watoto wameshamaliza kula?
Watoto mimi naona mimi ndio mwenye nguvu wa kuwatafutia.
Ndio maana inabidi ukule kwanza wewe.
Kwanza mimi nishibe, baadaye niwatafutie watoto. Lakini watoto
Yaani bibi lazima yeye ale kwanza ashibe ndio aje kutafutia watoto. Lakini na imani watoto wameshakula.
Bado watakula, mimi si yakula. Mbele sina huo wote nitamaliza. Mimi napenda nikule, nikishamaliza niwaambie watoto karibu. Hawa wakina wagarso wa hivi watavumilia. Mimi nakuwa mama mzima, sisi kuvumilia njaa.
Lakini na watoto wavumilii njaa.
Hawa wakina nyie mtaanza kuvumilia. Mimi na nyakati zangu nakuwa tena bebe. Sina tena nguvu ya kulinda njaa.
Sasa mama, tukiwa hapo hapo, nyinyi mmejikuta tu ghafla mpo hapa kwa kukimbizwa katika kwenye nchi yenu. Ni kitu haswa gani ambacho kilifikia mpaka wala nyinyi mmeona tu mnapigwa masasi mnakimbia?
Aha, unaoji mzuri sana. Kama sisi tumekimbia masasi yamepita, ndio sikia tu banaongea ongea tuko na vita, tuko na vita, lakini ukibiona na macho hatukubionaka. Baadaye ndio tukasikia sasa masasi, masasi, masasi. Manake mimi kama nilikufa, walipiga masasi mbele ya miguu yangu nikaanguka machalichali. Kwenye nilianguka machalichali, wakasema oh mama, mama Francois anakufa, Mungu Jose. Jose anakufa mama Francois. Bakaniinua, manake mimi nilikuya bila hata kitu kitandako kabisa, hata kijiko. Ile ulioniamsha tu nikabidi kukimbia. Hii manguo hii naipewa humu. Ile ni hakika ya Mungu na Mungu anisikie kwa siku ya leo, siku ya pili.
Sasa wewe unahisi ni watu gani labda wamekuwa wanapiga masasi?
Sikuwaelewa ni wanani, maana mimi nilikuwa nyumbani sikuelewa ni wanani.
Yaani nyinyi mmekimbia mnasikia masasi hamkujua ni watu gani wanapiga masasi?
Sisi tumekimbia maana tulikuwa tunabisikia mbele kama sisi tutakuwa shambuliwa pale kwetu Kavimvira. Juu tulimzomea sana nani? Njoo nani hiyo? So, ndio nani ule bwana tulikimbizaka Mnyarwanda Kasisita. Kwenye Kasisita
Kasisita mmekuwa mnamzomea kwa sababu gani?
Ya kuhukumu mbaya, alikuwa na njia mbaya. Tulionaka tena wakati kusonga mbele, watoto walitwangiwa mubino, wanamke wa mimba wamepasuliwa matumbu juu waone watoto ndani. Wanaume wamenyonya maziwa ya mwanamke amefisha mtoto hospitali ku generale, wakakamata mwanaume akanyonya maziwa na maziwa yoyo mama wenye alizaa mtoto kakakufa. Wakasema hivi, huyu mama hawezi kubali akufe na huyu kijana yuko taza nyonya maziwa. Ule kijana amenyonya ile maziwa, maliza kuyanyonya yule kijana tumbo ikavimba akabidi kufa. Tukajiwazia tena haya haya Kasisita juu tuligombana na tulisema Kasisita toke kwa kinguvu. Makusudi ile wakati ya mbele tena wakati tutembea kusonga mbele ile mambo ilitufikiaka. Lakini ile mambo ya songa mbele nimeona kisi walitonga watoto mubino. Haya sasa ya leo. Hapana. Nimeona wengine wanakimbia na masasi kwa wingi, tukasema Kasisita anaingia sasa Muvira.
Kwa hiyo Kasisita anatumikia serikali ya Kongo au ya Rwanda?
Kasisita hatumuelewe.
Yaani hamjui yuko pande gani?
Hatujui yuko pande gani, hatujui kama anatumika serikali. Tulijua tu ndio ule ule adui zetu anafika. Maana tumuelewa hata.
Yaani ni mtu yupo kama hamjui ni anatumikia Rwanda, hamjui anatumikia Kongo.
Hatujui anatumikia Kongo, kama anatumikia kwa Burundi, kama anatumikia Rwanda, hatuelewe. Fasi mwana mmoja Kasisita anashimamia.
Mbona kuna wamoja ambao tunasikia hapa kuwa M23 ndio ambayo imewashambulia, ikashambulia serikali ya Kongo kusudi nyinyi mkimbie.
Aha, kama wamesema hivyo, kama M23 ndio inashambulia, bana wamoja wanaelewa kama M23 wanashindikizwa na Kasisita. Maana vyote Kasisita anafanya nao yuko nyuma yao. Na nyuma yake kukaongelewa.
Nimesikia akisi kuwaona. Wakuongelewa waseme ya inchi ilishabebewa na wakasisita, maana wakasisita njoo Mnyarwanda. Inchi inabebewa Wakongomani, kama mkimbie lwake na siku. Tukasikia habari mwanzo nani Bukavu, njoo pite na Goma, kisi waliharibisha watu. Na Goma kuko ndugu zangu walikuwa wananitumia habari huku, dada tumesumbuka, huku tumeteswa, hivi tumefanya aje? Ndio bidi zaidi kabisa sisi wote tulikimbia makusudi ya ile ilitokea Goma na Bukavu. Tukasema hivi hapa Kasisita sisi tulimfukuza kwa kinguvu, kwa fimbo na mtoto na mwanamke na mimba kwa mtumbu ilikuwa na mkataka Kasisita. Hivyo sasa wanatushambulia hivyo. Kavimvira hatuna bahati. Sisi mkavimvira hatuna bahati. Ndio maana tukafunga mizigo, yeye alikuwa na nguvu zake, alifunga mizigo akaondoka akakuja na ndio vitu kwa huko.
Sasa mama, hapo hapo tukiwa hapo, wewe unazungumza ya kwamba Kasisita haswa ndo amekuwa anawashambulia na ndo nyinyi imekuwa chanzo cha nyinyi kutoka pale. Mkaja kusikia nyuma labda amekuwa nyuma ya M23 na ndo akawa amekuja kushambulia. Nyinyi kama nyinyi tumesikia habari ya kuwa labda Uvira imeshikwa. Hizo habari ni kweli au ni habari tu ambazo zinazungumzwa na watu?
Asante sana. Nashukuru sana kwa kuniuliza hivyo. Wakati sisi kwa ile ya kusema kama mimi nimeona Mnyarwanda umecho nitakuwa nasema ongo. Mimi nimekuja mbele juu ya oga.
Yaani wewe umekuja mbele ajili ya oga.
Nimesikia oga nikasema sitavumilia. Haya masasi ninapigwa hivi na kwanza mimi niko mgonjwa wa tension. Hivi kibidi hivi maana mimi naacha watoto. Hao ni ujukuu hapa habana ba mama. Niko na wajukuu watano. Hawana wa mama, habana baba. Mimi njoo mama na mimi njoo mama. Nikijua sasa hivi bikitokezea huu mtoto nani atabukomalisha? Nikamata mtoto twende, heli bile vitu tuko navyo vibakie. Huku mbele tutapata wasaidizi na Mungu akajalia, kuna mwenye anisaidia nguo, kuna mwenye anisaidia ile chungu. Nikasema vile vitabidi kuendelea vile nitasaidiwa tu, omwe niko uhai. Lakini kwa kusema nisemeshe ukweli, kama mimi nimeona wenyewe walioshambulia Kongo kwa kusema ni wakasisita, mimi nasema bon, lakini kwa kusema kwangu juu ya Kasisita tuliona kwa mecho kisi alifanya kusonga mbele, na ndio maana sisi tumeogopa tukasema tutapigiwa tena.
Okay, swali la mwisho hapa hapa ambapo mlipofikia. Kuna watu wanazungumza ya kwamba kuna wale ambao mmeweza kupewa msaada wa kukaa hapa na vile vile wakaweza kupewa msaada na wa FDLR pamoja na WAZALENDO. Wewe toka ulivyofikia hapa, je, ni kweli WAZALENDO wako katika nyinyi na FDLR wala ni uongo watu wanazungumza?
Ile ya kusema mimi sijui mzalendo, naona ni abibeana tu biko humu juu mimi sikuonaka mzalendo, ase njo mzalendo njo yuko humu, siaona. Kama wako mimi sibaelewe. Bataza kuwa yuko mimi sibajue. Au wasoda wataza kuwa humu mimi siwajue. Nasikia. Neno langu la mwisho, sisi tuko wakimbizi, tunaomba msaada popote, aliyokuwa na msaada azidi kutusaidia tu, tuko wakimbizi. Kuna wanalala fasi mbaya. Mimi niko natandika bikwembe basi sina mrago. Njoo niko nalala huko. Ile abidi kabisa mbele ya yote mimi naongea, mtutumie msaada ngambo na ngambo, wazidi kutusaidia hasa sisi wazee. Nikikamatiwa na homa nitakimbilia kwa nani? Acha ukusa pale di, unaona? Nikipatwa na homa nitakimbilia kwa nani? Lakini tukishapata ile msaada tutasaidiwa, tutashukuru sana. Lakini nimeshasikia hapa juu wanapiga mchele kwa maharagi. Nasikia hapa wa Croix Rouge wanapana unga kwa maharagi mabichi, unga mbichi na maharagi mabichi. Wakituendeleshea vile na mafuta tutashukuru sana. Na kanguo kwa kuvaa sawa hivi leo ni oh na mashi baadaye hata mnitabale mnisaidia hata kamili fulani na mie mashi baba mantasemea tu bure.
Sawa mama, tazama cha kufanya. Kwa kumalizia, rais wetu ambaye ni rais ambaye anaongoza nchi ya Burundi, watu wengi huwa wanamzungumzia asivyo. Lakini kwa siku ya leo mmeweza kuingia kwenye nchi yetu, ameweza kuwapatia na nafasi ya kukaa. Nyinyi mnakisemaje kuhusiana na rais ambaye mmewapatia nafasi?
Maana yake ni shangwe mwaka bambe sana, na Mungu azidi kumbariki. Akiona wageni asichague ama sibague. Sisi wote anakusanya kama vile watoto wake, atupatie nafasi tutaikaa. Itakuwa furaha sana kwa Papa Presida. Ni mimi, jina yangu ni mimi Josephina Nyota Ndonde Sikitu.
Mimi ndio naongea, mama mjane.
Amen, amen, amen.
Asante.
Okay, tunashukuru sana.